La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni maneno ambayo aliyatamka Nabiyullah Yunus alayhi salam alipomezwa na chewa, ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumuondoshea matatizo haya. Sasa Allah atakuondoshea matatizo unayoyaona kupitia ndoto kama alivyomuondoshea matatizo Nabiyullah Yunus. Matatizo yaliyomfika Yunus yalikuwa ni mazito, kwa sababu alikuwa anakimbia kazi ya Allah. Sasa Mwenyezi Mungu akampa mtihani kwa kule kukimbia kazi ya Allah kwa ajili ya kumkumbusha ili aweze kurejea. Na wakati anatoroka alipanda jahazi. Sasa katikati ya safari lile jahazi likaanza kupigwa na dharuba, kana kwamba linataka kughiriki. Na zamani walikuwa wana imani kwamba dharuba yoyote inapotokea majini, basi lazima kutakuwa kuna mtu ambaye amemkimbia bwana wake. Ikapigwa kura pale, kila ikipigwa kura inamwangukia Nabii Yunus. Wakasema, wewe bila shaka utakuwa unamkimbia bwana wako. Na kweli alikuwa anakimbia kazi aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuona watu wake hawamsikii, kila anapowalingania wale watu wake wao hawaelewi lolote, kazi yao ikawa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akaamua kukimbia kwamba ikiteremka gharka, ikiteremka adhabu na mimi sije kunikuta. Kumbe kwa kufanya hivyo anafanya makosa. Sasa katikati ya safari ndiyo inatokea dharuba wakiwa baharini. Sasa imepigwa kura, inamwangukia yeye, yeye ndiye yuwamkimbia bwana wake. Wakasema huyu sisi tutamchukua, tutamtupa kwenye bahari. Na kweli jambo hilo lilifanyika. Walimshika wakamtupa baharini. Sasa wakati anatupwa baharini, Mwenyezi Mungu akamleta chewa. Chewa ni samaki, anatoka kwenye safina anaingia kwenye mdomo wa samaki. Yule samaki anaogelea mpaka chini ya lindi la bahari. Nabii Yunus akawa kwenye viza vitatu. Kwanza kiza cha bahari, maana bahari ina kiza, lakini kiza cha tumbo la samaki. Na kwa kuwa humo ulikuwa unampitia usiku na mchana, na kiza cha usiku pia, akawa kwenye viza vitatu. Hii ni shida kubwa, hili ni tatizo kubwa sana hili. Basi pale pale akagundua kuwa amefanya makosa, akaanza kutamka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maana ya maneno haya, hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe Allah, utakasifu ni wako wewe Allah, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa watu madhalimu. Maneno ambayo awaluha tahalili, mwanzo wake yana tahalili, wa awsatuha tasbihi, na katikati yake yana tasbihi, wa akhiruha alistighfari, na mwisho wake maneno haya yana istighfari. Kayatamka kwa wingi maneno haya mpaka yule samaki yule chewa akachanganyikiwa, akaogelea kutoka kwenye lindi la bahari akaenda mpaka kwenye uso wa bahari, akaogelea mpaka ufukweni, akamtema Nabii Yunus kule. Kilichomuokoa nini Nabii Yunus? Tahalili na tasbihi na istighfari.